Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Mtatua radhi sana, unyeti wa maudhui hii ni ngumu sana kupata dakika zile za kawaida tulizokuwa tukizizoea, na pamoja na kwamba hutuba inakuwa ndefu kuliko mazoea yetu hapa, pia mambo yanakuwa hayajamaliza, maana maudhui ni nyeti mno. Kuna haja tukabadilika, tukayaepuka mazoea, maana watu kuishi kimazoea ndio kunakopelekea jamii kuharibikiwa kama tulivyoharibikiwa hivi leo. Tujitahidi kadri ya uwezo, tukae na wanetu majumbani, tuwafaidishe wanetu wakiwa wapo nje. Ni lipi hasa linalowalazimu wakiwa wapo nje?
Halo.
Vinginevyo kuna mtihani mkubwa
Ya Kibugu.
utatujia kabisa. Moja ya mtihani ni kwamba wanao ndio watakayodhihirisha umuhimu wako ndani ya jamii wanapotoka nje. Sababu wanao wakiwa ni wahuni, utakuwa ndani ya jamii utadharaulika mno. Wanao wakiwa ndio wakosefu wa adabu ndani ya jamii utadharaulika mno. Leo hii kutokana na malezi kuwa mabaya, watoto wamekosa adabu mno. Na moja ya adabu wanazozikosa hasa watoto wa kike, yeye ni mwanadamu, ana mahitaji, na inapotokeza amekuwa na mahitaji ya pesa au ana mahitaji ya kujamiana, maana kujamiana ni moja ya mahitaji. Unaweza ukashangaa mtoto amepotea kwao siku nzima, katoka asubuhi kalala huko nje, hata wazee hawajui aliko yeye, na anaporudi wala wasimuulize. Maana tokea hapo zamani hawakupatapo kukaa naye kumuuliza hili na lile, kumhoji. Akiwa yeye ni mdogo wa umri, watamuweza leo wakati sasa hivi ana umri wa miaka 20, naye ameanza kuona kwamba ana nguvu, na anaanza kuona kwamba wazee wake nao nguvu zinaanza kufanya nini? Kupungua. Maana ni mawili yanafanyika kwa wakati. Unapozaa mwana unakuwa unazo nguvu, na mwana anapozaliwa hana nguvu. Kadri mwanao anavyokuwa na nguvu, wewe za kwako zafanya nini?
Imepungua.
Zapungua, za yoyoma. Hukumwonyapo kumkataza hili, hukumkemeapo kukataza hili, wakati ukiwa na nguvu zako, yeye ni dhaifu, watarajia utamweza akiwa na umri wa miaka 20?
Humwezi tena.
Ndio anaofanyika ndani ya jamii leo, ndio anaotambaa.
Ameota mbao. Mbao.
Ikiwa wewe una mwana wa kike, basi mtizame wa jirani yako, mtizame wa jirani yako, uanze kujipanga sasa.
Hii aibu sio
Ni aibu mno.
aibu.
Ndio Mtume akamwambia yule muulizaji, na muulizaji alikuwa ni Jibril, alivyomuuliza mata saa, kiyama ni lini? Akamjibu mal mas'ula anha bi'alama min as-sa'il, muulizwaji na muulizaji wote wanalingana, hawajui siku gani kiyama kitasimama. Akamueleza basi, naomba unipe alama za kiyama.
Ndio Mtume akamwashiria kwamba antalida al-ammatu rabbataha, ni punde utapomuona mwana anamtawala mzee aliyemzaa. Kumtawala mzee aliyemzaa ni ipi? Mwanao wa kike anaenda kulala nje halafu anakuja. Muulize sasa, umetoka wapi? Ikiwa wewe hujayaona, sisi tumewahi kuyaona. Tumwombe Allah tuepushe wanetu tuliowazaa wasije wakafikia hali hii. Lakini swala la kuyaepuka haya ni mara kwa mara uwafanye wanao ni marafiki zako. Ukiwafanya wanao ni marafiki zako, wanakuwa wepesi kukukubalia lolote lile utalowaeleza katika umri wowote ule waliokuwa nao. Lakini ukikaa mbali na wanao, unajiwekea mazingira mabaya. Ulikuwa mbali na wao ukiwa na nguvu zako, huulizi hili na lile, huwaamuru wanangu mfikirie maisha yajayo, wanangu mimi nilikuwa hivi na hapa nilipo ni hivi. Utu uzimani utawaona watoto kila mmoja yupo bize kama ulivyokuwa bize. Ndio ukawakuta watu wanakufa kwa umri mdogo kwa ajili ya mafikiri, mawazo mengi. Alaumu wanangu wapo mbali na mimi kana kwamba sikuwaza wapo mimi. Anashindwa kujiuliza kama aliwahi kukaa na wana hapo alipokuwa na nguvu. Kuzaa mwana haitoshi, bali kukaa na mwana ndio jambo la muhimu. Usitumie nguvu sana kwa kumfokea mwana, maana unamwekea mazingira. Wamfokea sikuwa hana nguvu, unamwekea mazingira ya kwenda kukufokea, zako nguvu zikifanya nini? Zikipungua. Sisi hatutotoa hutuba ya kutaka kufurahisha mtu hapa na nini na kukuambia sijui tukusanye sijui wali twende tupike tule. Sio lengo la mimbari. Lengo la mimbari ni kujenga jamii.
Naam, kweli kabisa.
Bora watu watuchukie, watuone si wenzao, kwa kuwa sisi hatukuambia watu wakusanye wali, watu wapike wale. Hatukwenda kusoma ajili ya hilo. Tumeenda kusoma kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe kwanza, halafu tuwanufaishe jamii. Maana jamii ndio ambayo itakayotulea tukiwa utu uzimani. Darasa letu lina sita hapa kwa leo, kama ilivyo kawaida yetu ya kuwa na darasa kila baada ya Ijumaa, ila tujitahidi kadri ya uwezo swala la malezi, kukaa na wanetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.